Naam, karibu tunaendelea na mjadala. Endapo ndio sasa unaungana nasi, tumekuwa na mjadala mzito tu ambao una maneno ambao kwa kweli ni ya kusikitisha na mengine yanaweza kukuuliza ukaweza kuyatafakari sana. Niko na daktari mwanasheria Alutalala Mukhwana ambaye tuko naye studioni. Niko na dada yangu Faustine Wekesa ambaye yeye aliweza kuzaa watoto wanne na baadaye yakawa yaliyofanyika, bwana yuko akaamua acha watoto wawili kwa familia ya bwana yake aliyowataja kule, wawili wengine aondoke naye. Ni mtu ambaye alikuwa na maradhi na virusi, lakini akapambana yeye mwenyewe, lakini kwao pia akafukuzwa kwamba mtoto wa kike hawezi kupewa mahali, akajenga japo nyumba akaweza kuishi. Lakini anashukuru kwamba mwaka 2014 ameweza kupata kina mama ambao wameweza kumshika mkono na anaendelea kuishi vizuri akipambana na gurudumu la maisha. Christine Mbeke chake ni kilio cha haki, maanake yake ni kama tamthilia ukifikiria, na kama movie si movie, sinema si sinema. Ameweza kuzaa watoto ambao mtoto amekuja kuungana na baba yake na kuweza kumfurusha kule kwa bwana. Amekuja nyumbani, baba aliweza kumwambia hapa huwezi kaa. Baba amefariki, ndugu zake kumwambia hapa huwezi kaa. Alitafuta makazi mengine, kaja akachomwa moto. Hivi sasa anashukuru pia ameweza kushikwa mkono. Kisa na maana ni kwamba mtoto wa kike lake sio huku kwa wazazi wake, lake ni kule kwa mume wake. Kumaanisha kwamba wamepata shida kwa mume, wakajitafutia mahali pengine waweze kukaa. Maoni mengi tu kupitia ujumbe mfupi ikiwa ni 22422, na katika maoni yale tuma ujumbe mfupi kama ungependa kuweza kusaidiwa. Maanake Alutalala Mukhwana amesema kwamba ana mkono mmoja katika kazi yake ama katika shirika lake ambapo husaidia visa kama hivi. Kwa pia ukiweza kutaka kuweza kusaidiwa, wasiliana nasi na baadaye nitakuwa namkabidhi hizo nambari za simu na hizo kesi ili aweze kuzifuatilia ule upande wa pili. Lakini kwanza mmoja anasema, nauliza swali, kwa mfano mwanamke aliyetalakiwa na bwana yake ataenda wapi kama hafai kwenda kwao?
Swali zuri.
Swala zuri kabisa ambalo majibu ni wale wazee ambao wameweza kushikilia hizi mila na tamaduni. James Muteti, Miritini, Mombasa, anasema ujambo Rashid na washirika wa kipindi. Anasema mimi siungi mkono huo mchakato kwa sababu kwanza itavunja ndoa nyingi na mfarakano na hata itachangia maafa katika familia. Pili, itakuwa na rithi kwa mume na tena kwa baba yake. Sema atafaidika mara mbili. Haiwezekani afaidike mara moja peke yake. Kutoka Miritini. Helen hapa Nairobi anasema wakili atueleze kuhusu repugnance clause, manake iliyo kwenye katiba. Ukabila pia ni chanzo kikubwa cha mila finyu zinazokuandamiza wanawake walioolewa na kabila tofauti na iliyo yake, hasa bwana anapofariki, hususan sehemu za pwani. Ataweza kuzungumza sheria hiyo. Na mmoja Alan kutoka Mombasa anasema wanasikiza, ni mwanamke kurithi mali kutoka kwa baba yake itatoa ladha ama uhusiano kati ya familia ya baba yake na kwenye ameolewa. Kwangu sikubaliani na mwana wa kike kurithi mali ya baba yake, ila tu kuwe hakuna mtoto wa kiume katika. Anasema itatoa ladha, sijui kuna ladha gani katika kurithi shamba, lakini anazungumzia bado atakuwa anapitia pitia baadhi ya maoni kuhusiana, lakini ukiangalia kwa kama ni kuweza kuchukua takwimu ama kwa asilimia fulani, unaona wanaopinga ni wengi kuliko wanaosifu. Bado tuna kibarua, bado kuna watu wanaamini kwamba hilo ni ndoto, hilo haliwezekani, hilo halitofanyika. Labda kabla kwa Niki, kuna ile sheria nasema repugnance clause, unaweza kuifafanua kidogo labda wenzetu tuweze kuchukua maoni kwa wanahabari wetu.
Wajua, anaposema repugnancy clause lazima awe angelikuwa ni mwenye kufafanua zaidi. Maana repugnancy katika kuifafanua maana yake ni kwamba hamna nafasi kwa sheria ambayo haiafikiani na maadili ya kikatiba ambayo inaruhusiwa. Repugnancy maanake kutoafiki maadili ya kisheria na ya kikatiba.
Kwa kama kwa mfupi ninavyokuelewa ni kwamba kipengele chenyewe pia hicho pia kinapiga vita baadhi ya mila ambazo haziendani.
Ni kweli. Kwanza sheria kwa ujumla na katiba kwa ujumla husema kwamba hata kama swala halijawekwa kwenye katiba, iwapo kuwepo kwa swala hilo na mila hizo haziafikiani na nia njema na utu mwema, basi iko repugnant to morality and justice, maanake haiafikiani na maadili mema kwa ufupi. Kwa hivyo haya tunayoyasema kwamba mtoto wa kike kwa ajili yeye ni mke, anakuwa ni ukoo tofauti na mtoto wa kiume. Sasa baba na mtoto wa kiume anakuwa ni ukoo tofauti, wanamsukuma huyu mama kando kwa sababu ukoo wake ni mke, hao mwanaume.
Ni mwanamke tu.
Hilo mimi ndilo repugnant hilo sasa.
Sema kitu. Kuna mwingine anasema waligawanya mali watu watano, anasema na wanaume watano na wanawake sita. Munene kutoka Lanet anasema bila ubaguzi tuligawanya sote sawa. Kongole sana kwa hiyo familia.
Naam.
Alafu mmoja anasema kwamba mwanamke aheshimu huyo mume wake huko na akae huko huko. Ni maoni ambayo ameweza kutoa. Na mmoja hapa anasema mwanamke aliyetalakiwa na bwana yake ataenda wapi kama hafai, inachanganya. Na mmoja anasema tuko watu watano, ekari ni moja, mumeolewa, muje hapa, mwanamume ni mimi peke yangu, ni wape nini?
Na mimi nikuulize wewe, hujataja jina lake, nikuulize wewe, damu yako ya babako, damu ya hawa wasichana ya babako, aliyekupa haki kubwa wewe uwe ni mwenye kufaidika na ekari moja na wengine wasukume kando nani? Mwenyezi Mungu. Pili, huyu dadako unamsukuma kule kwa bwanake ili akafaidi kutoka kwa bidii ya mume kama wewe. Mbona wewe nao usiwe ni mwenye kufaidi mwanamke mwingine? Mbona usinunue nje? Huo ndio uroho na ubinafsi ambao baadhi ya mila huleta katika nchi. Ni kama vile Waluhya zamani wakisema kwamba mke akichinja kuku nyumbani,
Bwana kuli
kuna sehemu fulani ambazo lazima bwana peke yake ndiye atakayekula. Siku imondo.
Imondo
imondo.
Siku hizi wanawake wamejua kumbe hiyo imondo ni nzuri sana, wanaenda madukani wanajinunulia.
ndio tamu.
Sasa hiyo ndio repugnant mila hiyo.
Background mila, kuna mila zingine zimeweza kupitwa na wakati, maoni itakuwa tunapitia, lakini kumbuka kwamba kuna misimamo ambayo inachukuliwa wakati mwingine ima ya kijamii, na sio kabila zote ambazo zinamdudisha mwanamke akija katika masuala ya kurithi shamba. Kuna baadhi ya kabila ambazo hata hazihusiani, lakini kuna baadhi ya kabila ambazo zinasema kwamba mwanamke akija nyumbani lake alipo, na kuna dini pia vile vile zina misimamo tofauti. Tuweze kusikiza Nicky Gitonga kutoka maeneo ya kaunti ya Kwale akiwa na baadhi ya viongozi wa dini watueleze kwamba dini ile inasemaje kuhusiana na mwanamke aliyeolewa kurudi nyumbani na kuweza kutafuta mahali pa kuanza maisha mapya.
Asante Rashid, ushasema. Hapa hata nilipo nipo tu chini ya mibuyu hapa katika msikiti wa Kongo, nikasema wacha nisalie hapa niulize mashehe, je, msimamo ni upi kwa dini ya Kiislamu hasa kuhusiana na swala zima la urithi kwa wanawake kutokana na ule uamuzi uliofanywa na mahakama ya Nyeri ya kwamba sasa wanawake wako na haki ya kurithi sawia na vijana ama na kaka zao. Na nimekuwa tu nikizungumza na Sheikh Hamisi Mwachirumu atupatie mtazamo kamili na kuna mambo tu mazuri mazuri ataweza kutueleza. Sheikh Hamisi Mwachirumu, kuna huu uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya Nyeri ya kwamba sasa akina dada ama dada zetu sasa wana haki ya kurithi baba zao, ima ni shamba, ni nyumba, ni kila kitu. Je, kwanza uamuzi huo unauchukuliaje?
Mimi naona kwamba ni uamuzi ambao ni muwafaka, lakini kwanza kabla ya kujibu swali hilo ni kwamba pia wanawake nao watambue kwamba wanaweza kurithiwa, si kwamba ni wanaume peke yao. Kwa hivyo ikiwa wanawake pia nao lao watakuwa na mali na wamefariki, pia nayo jamii ina ruksa ya kumrithi mali yake mwanamke huyo. Kwa hivyo katika mahakama vile imeeleza kwamba inawezekana, lakini kuna kiwango maalumu ambacho mwanamke anapasa kurithi katika hali ya mali ya urathi. Kwa mfano, ikiwa yeye amezaliwa ndani ya ile nyumba akiwa ana kaka zake, ni kwamba kaka zake wana sehemu kubwa ya kurithi katika ile mali na yeye ana sehemu ndogo sana ya kurithi, kwa sababu yeye yuko katika mkono wa kushoto, ni kwamba ana sehemu mbili za kurathi. Ndio sababu apate sehemu ile ndogo ya urathi, kwamba yeye ima ataolewa pia kule bwana wake, naye atakuwa na sehemu fulani ya kurithi.
Sasa pengine umesema sehemu yake ni ndogo ya kurithi kwa sababu anarithi kwa bwanake alafu pia anarithi kwa babake. Hiyo sehemu ndogo ni ngapi? Tuseme kama ni shamba, je, atagawiwa sawa kwa sawa ama ni sehemu fulani tu atapewa?
Kwa ikiwa ile mali ya yule anayetaka kurithiwa kwa mfano ni shilingi 10, huwa kuna nusu katika sehemu inarithiwa kwa mtoto wa kiume. Kwa hivyo ikiwa kama ni shilingi 10, wale watoto wa kiume watakuwa wanapata zile shilingi 5. Alafu katika zile 5 zilizobaki yule mwanamke anapata thumni, yani 1 za 8 katika zile 5. Kwa hivyo ime itakuwa ni kama senti 5 ama senti 5 takriban kama hapo. Kwa hivyo hawezi kupata fungu sawa na yule mwanamume kutokana na sheria ilivyopangwa, sheria ya kidini. Na kadhalika huyu mwanamke Kwanza kuna sifa ambazo ni principle katika Uislamu ambazo zinatuhimiza sana kwamba mwanamke pia lau ataolewa ni haki yake katika principle nne mojawapo awe nayo kwamba awe na mali. Lakini kwa sababu yeye anaingia katika ile nyumba ana mali, ndio tayari anaingiwa na greed, tamaa kwamba mimi nimekuja katika hii nyumba na kuna mali, kwa hivyo mimi sasa wacha nipiganie kurathi katika hii mali, mali yote yani iwe yangu, ambao si kisheria katika kidini wala katika kiutamaduni, katika kabila mbalimbali, ni kwamba mwanamke ana sehemu yake ambayo anaweza kupata.
Umesema jambo zuri, umesema kwamba mwanamke hasa wakati anaolewa lazima awe na mali ndio pengine yeye arithi, lakini tunaona kwamba nyakati hizi wengi ambao tunaoa labda hawana kitu, wanaingia katika ndoa na baadaye lazima anataka arithi, labda mpaka hata labda anaekea sumu waume zao waage. Kwa hivyo kisheria ya Kiislamu inamaanisha kwamba kabla haujaoa mwanamke, yeye mwanamke pia awe na mali ndio ili arithi, ama ni vipi?
Kwa sababu ni principle za Kiislamu zile nne, kwamba awe kwanza anatoka katika ukoo unaotambulika, kwa sababu huwa kuna misaada mingi ambayo itakuwa inasaidia katika sehemu zote mbili, si kwamba mwanamume ndiye anawekewa ule mzigo. Alafu pili pia awe na maumbile ambayo ni ya kibinadamu, sio kama hii ya sasa ambao watu wanajiweka sijui eyeshadow nini mpaka wanasumbua wanaume barabarani, kwamba ni yale maumbile yake aliyoumbwa na Mungu kisawasawa. Alafu vile vile awe na mali, alafu tatu awe ana mwongozo katika dini. Lakini katika principle hii ya nne ndio amesisitiza kwamba kama lau vitakosekana katika hivyo vingine, awe na dini. Kwa hivyo lau atakuwa na dini ndani yake, pia atafundishwa jinsi ya kuitafuta ile mali ili kuweza kusaidiana ndani ya nyumba, kwamba hii mali nayo pia yeye atakuwa wakati wa kutolewa katika urathi, kwa sababu pia yeye akifariki kuna mali ambayo inahitajika kwake yeye aweze kurithiwa. Kwa hivyo akiwa ndani ya nyumba kama atakuwa ana mali, je, kile kitengo cha kwamba pia mwanamke aweze kurithiwa kitakuwa kiko wapi? Kwa hivyo ni muhimu kwamba mwanamke pia naye kwamba anatekana arithiwe, ni muhimu awe na mali. Ima mali ile itakuwa ameichukua kwa upande wa urathi wa baba yake, ndio ameingia ndani ya ile nyumba kwamba ndio aweze kurithiwa, basi ni yeye pia aweze kurithiwa na yule yule mwanamme. Si kwamba ni mwanamme peke yake ndiye wanawake wengi wanaoangalia kwamba wanaume ndio warithiwe, la, sio hivyo. Pia mwanamke ana haki ya kurithiwa wakati akifariki, na bwana yake anaweza kurithiwa, bwana yake apate sehemu ya urathi na watoto wake pia watapata, na familia yake, baba au mama kama wako hai pia wana sehemu ya kupata katika urathi.
Katika nikimalizia naomba nimalize huku katika mwambo huu wa pwani tumeona kwamba sana sana wakati wanaume wamefariki ama mabwana wamefariki, tunaona kwamba wanawake wengi hufukuzwa na wakafungasha virago vyao wakaenda manyumbani. Je, huwa ni kidini ama ni mtazamo wa jamii ya Kidigo? Kwa sababu wengi tunaona wanawake wengi hupoteza mali na hufukuzwa na watoto wao. Ni nini haswa shida huwa nini? Na pengine mtazamo wa kama nafahamu wewe ni kiongozi wa kidini lakini wewe ni Mdigo. Je, kwa jamii ya Kidigo wanawake wanarithi?
Katika jamii ya Kidigo wanawake wanarithi kutokana na zama vile ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa sana anapata urathi kupitia kwa wajomba zake. Yaani ile sehemu ambayo ilikuwa mama yake, hata kama ameolewa mahali, yeye anajulikana katika ile familia na wajomba zake kwamba ni mtoto wa fulani, basi lolote ambalo itakuwa linatokea katika familia ya mjomba wake atapata. Kwa hivyo kama kuna sehemu ya ardhi, si kwamba atapewa yote, bali kuna sehemu kidogo, ile thumni ambayo mwanamke anapasa kupewa, pia yeye anapewa hiyo nafasi ya kufanya nini, aweze kujenga, au kama kuna kitu pengine ni nazi zimeangushwa, zinawekwa zikiuzwa, pia naye anatengewa sehemu yake kwa niaba ya mama yake, kwamba pia naye ana haki apate sehemu katika ile familia aliyotoka.
Swali la mwisho, kuna usawa ya wanawake kurithi sawa na sisi vijana? Ni sawa kabisa ama lazima apate tu kidogo tu?
Kimila na kidini si sawa. Mwanamke anahitajika kwamba aweze kupata sehemu ndogo kuliko mwanamme. Mwanamme ana sehemu kubwa kwa sababu yeye ni mwanamme na ana nguvu kazi ambayo anahitajika, yeye ndiye anasimamia ile mali ya yule mwanamke aliyetoka kwanza kwenda katika familia nyingine, yeye bado anasimamia mali ya wazazi wake. Kwa hivyo yeye ni nguvu kazi, ni lazima apate sehemu kubwa.
Asante sana Sheikh Hamisi Mwachirumu. Rashid, umesikia Sheikh Hamisi Mwachirumu amesema kwamba licha ya kwamba wanawake wao tu ndo wanataka kuturithi, wajue kwamba hata sisi tuna haki ya kuwarithi wakati wanapoaga. Na jambo ambalo nimeweza kujifunza ni kwamba katika ndoa basi pia ni haki ya mwanamke kutafuta mali achanganye na bwana yake, na basi wakati ye ima bwana amefariki aweze kurithi hiyo mali yake pamoja na ile ya mwanamume. Ni hayo tu tulionayo kutoka kaunti ya Kwale. Tunarudi kwenu studio.
Naam, tunaendelea na mjadala. Kwa kweli shukran sana Nick Gitonga kwa kuweza kupata mtazamo wa kidini, dini ya Kiislamu kuhusiana na masuala ya urithi na jinsi ya kuweza kugawanya huo urithi. Na ukiangalia unapokuwa unazungumza kuna maoni mengi tu ameweza kujitokeza, na pia vile vile kuna watu wananikabidhi namba zao niweze kumpa Daktari Alutalala Mukhwana, na nitahakikishia kwamba nambari zitafika. Kuna mmoja anahoja, kabla kwenda kwa ndugu yangu hapa Collins Shitiabai, kuna mmoja anahoja anasema Leonard kutoka maeneo ya Mteso wa Chesamisi anasema hiyo kuweza kuwapa wanawake, na nitakuja kwa mama yangu pale, kuweza kuwapa wanawake mali inawafanya kuwa na kiburi kwa waume wao wakijua kuna shamba. Unaizungumziaje Christine? Kwamba nyinyi mkipewa shamba nyumbani mtashindwa kuheshimu waume zenu, mkijua hata mwanamume mume wake kufukuza kule nyumbani kuna kipande cha ardhi, lakini ukinyimwa kipande cha ardhi nyumbani utakuwa na nidhamu kwa mume wako. Unachukuliaje Christine?
Na unajua kwetu siwezi kupewa kibali kama bwana ako hai. Sio rahisi. Kwa sababu wanajua wakinipea na mimi kuna mume wangu. Huyu mume wangu nitakuja nilete madharau kwake. Kwa sababu nimepewa kibali kwetu. Ile shida kwa wesi na kuwezekani. Lakini shida yawa ni kama mzee amekufa, sina makao, nikienda wanikataze.
Na kwa wale ambao umezungumza, nataka kuweza kuna kwa wale wazee ambao watoto wao wanapokuwa wameolewa wamerudi nyumbani wanawanyima na mahali pa kuanza kuishi ama ardhi, ungependa kuambia nini Christine?
Wanaolewa.
Kwa wale wazazi, kama wale wazazi ambao walikunyima wewe nafasi ya kurudi nyumbani, si kuna wasichana wengine wanapitia shida kama yako. Kama kuna mzazi anaangalia TV hivi sasa na amekataa kumpa mtoto wake shamba, manake ana bwana yake ama ametoka kwa bwana yake, ungependa kumwelimisha vipi yule mzazi?
Sasa huyu msasi, huyu mtoto ama huyu msasi, kumwelimisha vizuri ni kumwambia huyu mtoto umezaa kama huyu kijana ni msichana, ametoka tumbo moja na huyu msichana. Jaribu kama wewe uko na akili na unajua hiyo ni damu yako, sio kutoa, sio kupewa ulipewa. Unajua kuna mtoto wa kununua na kuna mtoto wa kuzaa, si ndio? Huyu mtoto linganisha pamoja. Kama wacha niseme mfano, kama mimi niko na family sahi, niko na wasichana na niko na wavulana. Mimi nasemanga tu na mtoto, nasema kama mimi niko na samba na mmoja wangu apate sita, kwa vile mimi nilipitia, lazima nikuje niambie brother yake, wewe sina nakusana tumbo yangu na huyu namsana tumbo yangu wewe. Papa yenu ya juko, lakini samba tuko naye. Wewe mchichana, mimi naona uko na shida na uko naenda hii na hii na hii na mimi nasumbukana. Utapata hata sio eka ikuwe ni quarter. Jenga hapo ndio ujijenge kama uko wapi, kama uko hapo. Na we kijana jenga hapo na we ujijenge kama uko wapi, uko hapo. Ukipata na nguvu utanunua kwako. Na wewe ukipata na nguvu utanunua kwako. Siwezi kumtupilia kwa sababu ni mwasaa na ni wangu na Mungu alimpea pule.
Sema kitu kauli nzuri sana mama anasema licha kwamba anaweza kupitia shida, lakini sasa hivi Mungu akamfungulia njia, na wale watoto wajaoni wako na shida, wezi watupa. Tamleta mwambie kipande hiki cha robo ekari jisimamie wakati unatafuta mbinu zako. Kifaulu ukitoka sawa, kikushinda na mahali pa kukaa. Ana mafunzo mazuri sana licha kwamba yeye mwenyewe ameweza kutupwa nje, ameweza kukataliwa kwa Bwana, ameweza kukataliwa kwao, lakini anakubali kwamba yoyote aliye na shamba ajue kwamba wale watoto huku wanunua ni Mwenyezi Mungu ameweza kuletea wa kike na wa kiume. Nataka nimpe nafasi Wanyama waweze kutueleza mengi kutoka maeneo ya Bonde la Ufa, aweze kutupa yakini ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Wanyama, hali ni tofauti, ni kwamba wanaume wameweza kukubali kwamba mwanamke ana haki ya kuweza kurithi mali ya baba yake, ama bado mila na tamaduni zinakandamiza mtoto wa kike ikija katika maswala ya kurithi mali ya babake?
Rashid, katika bonde la Ufa hapa Hasani liko mahali hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, Wazee ama wenye wale ambao wana rasilimali hii ya shamba wanasema kwamba haiwezekani mwanamke ama wale watoto wa kike waweze kupewa shamba. Wanasema kwamba hiyo ni kumfanya awe na kiburi, kwani hataweza kukaa nyumbani mwake, atashinda akitoroka kwake akijua kwamba alikotoka basi aliwacha rasilimali nyingi yenye dhamani kubwa, na pengine huenda penye alioleka shamba kwao ni kidogo, basi itamfanya mwanamke awe na kiburi. Wacha nisiandike na mate, wino upo. Pengine Bwana Rotara, wewe ni mzee, una watoto wasichana kwanza
Niko na wasichana, niko na wasichana wawili.
wangapi hivi? Utawagawia mali hasa ile ya shamba au la? Na mbona usiwape?
Hiyo ni ngumu sana kulingana na desturi ya Mwafrika na Biblia hasa, msichana afai kupewa shamba akuje kurithi mali yangu, hapana. Msichana akiwa ameenda kwake, ameenda kwake na kwa uko kwa bwana yake. So hiyo siwezi nikakubaliana na hiyo.
Lakini Rotara, wewe ni mtetezi wa haki za kibinadamu, mbona iweje leo mwanamke, ni nini tofauti hao watoto wawili? Mbona usimpe mali?
Unajua tunafuata kulingana na Biblia, kitu chenye kimeandikwa kwa Biblia. Mwanamke atawacha wazazi, mama na baba, aende kuungana na bwana yake. So kulingana na desturi ya Mwafrika pia hiyo haiwezekani. Msichana akioleka anaoleka, na tukiwa tunamsindikiza na mali ambao tutampea, na hiyo ndio ataenda kuchunga na bwana yake kule. Hiyo ndio sababu nimesema leo nitaenda kando ili na pia hiyo sio kutetea kwa wanawake, hapana. Hiyo ni kwenda nje kulingana na desturi ya Mwafrika.
Kwako katu iwe liwe liwalo.
Iwezekani kabisa, iwezekani. Hata nilishindwa kusikia hiyo koti ati imeruli msichana apewe mali. Nilistuka sana. Ndio sababu niposa nimekuja niseme hiyo koti iende ikafikirie mara ya pili. Asante.
Ninaye mzee mwingine hapa. Katika mila na desturi za jamii ya Wakalenjin, hili linawezekana na iwapo wewe utawapa wasichana wako shamba?
Hiyo haliwezekani kamwe, maana hiyo inaitwa tabu. Yaani hiyo haiwezekani kwa sababu ukishapeana msichana wanasema anatoka kwa kila nyingine akienda kila nyingine. Sasa atarutije na ameenda kurithi mali ya huko penye bwana yake ako, na wakati anasindikizwa ni kama unakula kiapo, kwa sababu inaletwa mahari kwa njia ya ng'ombe, na kama unakula ng'ombe ya mtu alafu hata unanyang'anya bwana yake mtoto ama ile ukoo ya bandile msichana yako kurutisha nyumba, sio ni kuvunja sheria ya maumbile ambapo Mungu amesema, jinsi ndugu yangu amesema kwamba anatoka kwangu anaenda kwake kuambatana na mumewe, wanakuwa kitu kimoja.
Lakini hakuna tofauti, huyu ni mtoto wako, wa kiume pia ni mtoto wako, mbona usiwaweke wote sawa?
Kwani huyo mwanamume ametoka wapi? Si ako na kwao. Na huyu namsindikiza aende penye mwanamume iko. Hata mimi mama ya huyu msichana alikuwa ya wenyewe, nikalete kwangu, hajawahi rudi kwao. Na hiyo ni kuvunja sera za familia. Maana hakika mbele za Mwenyezi Mungu naona wenye wanapiga kelele sana ni wauni wanawake wenye hawajaolewa na nitonga singles. Sasa hata wenye wameolewa hawajauliza si yangu niko naye. Hajajaribu hata kutubutu kusema anataka kurudi kwa kurithi na mali yao wamekawiwa. Hata akienda huko ni mgeni huko. Kwa hivyo hiyo kitu hakuna, labda hii koti wafikirie tena, ama tufanye maandamano kama wanaume, kama mababa tumezaa na hata watoto wetu watarudi kufanya nini kwangu. Hiyo ni urithi ya umilele, na Mungu ni kama kuambia Mungu shuka mbinguni riti dunia hii. Hakuwezi rudi hapa, anatafuta nini?
Asante.
Yes.
Rashid, nina jamaa yangu mmoja hapa pia katika mila na desturi ya jamii ya Wakalenjin. Hili linawezekana na kama utampea kweli mtoto wako shamba?
Hawezekani kwa sababu kama mtoto ameenda kwake, akirudi pale iko watoto amesaa ile nyumba, na hiyo watoto itakuwa shida kwa sababu mama yao atatoroka nyumbani kwao, na hiyo watoto itakuwa ya nani? Na yule alikuwa anasema ni bibi yake. Sasa hii ni wauni aliharibu, anataka kuharibu watoto wetu. Naona wauni anataka kuharibu watoto wetu. Kwa sababu gani? Ikiona wanaume ile wauni hajaoa, hawezi ongoza ile wanaume ameoa. Ataambia nini? Lakini hata nyinyi wa mama wale wameoleka kweli tangu zamani, mnawaja watoto wenu waje manyumba sawa kuja kuhangaisha, angaike hana kwake, hana wapi, na hata isemika, haiwezi isemika kwa sababu bibi ya fulani inaheshimiwa.
Lakini hata yule hajaoa, mwanaume hajaoa, hapana heshima, hakuna heshima kwa sababu itaheshimika kipipi na hana pipi.
Lakini huyu mtoto wako msichana ameoleka, hajatoka kwao, lakini amekuja kukuambia mzee, baba, pia mimi unigawie shamba, lakini ako kwake hajatoka.
Ni ngumu. Labda nione kama iko na shida. Mi mwenyewe naona pale pengine hawana shamba ama na nini, ndaweza kumsaidia. Naona, lakini hawaje kwake akuja hapa, hapana.
Asante.
Labda ile hajaoleka. Msichana akiwa hajaoleka ako na haki kukatiwa shamba. Hatupakui watoto wetu, lakini ni mbaya kuharibu watoto, kusema wauni naongoza watoto wasichana wetu Kenya hii. Yamekuwa aibu sana.
Asante.
Asante.
Naam, Rashid, vile umeweza kusikia ni kwamba sijui katika lugha ya Kiswahili kama mwanamke mwenye hajaolewa utatueleza kwenye longa longa anaitwa muhuni. Sijaweza kusikia hilo, lakini vile umeweza kusikia Asiba, kama unanipata, ni kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu wanasema kwamba ng'o liwe liwalo katu hawataweza kuwapa akina mama ama dada zetu mashamba. Sijui kule katika kaunti ya Nakuru wanasemaje, Asiba, kama unanipata?
John Wanyama ukiwa Eldoret, mji wa Eldoret, tunakupata kwa ajili ya sawa, tukiwa mjini Nakuru tu, tukiwa tayari kuchangia kwa mada hii ya leo, na pengine vile ulivyosema kwamba huko kwenu ni hali ile ile ya kutopatiana wasichana shamba la urithi au ile tu mali yote ile ya urithi. Mjini Nakuru tuna kisa kimoja ambacho kimekuwa kwa muda. Hii ni baada ya mama mmoja kuacha wanao wawili, ndugu na dada, wakiweza tu kusozania kwa ile mali iliyoachwa na mama yao. Na kwa hali hii tuseme kwamba chief anayesimamia kata hiyo ameweza kuingilia swala hili kiundani, lakini hajaweza kupata jawabu. Na tuseme kwa pengine kwa hii kesi ambayo imekuwa katika mji wa Nyeri, huenda ikawa kifungua macho katika swala hili lililo na mjini Nakuru. Na moja kwa moja anajiunga tu na yule mama ambaye anasema, anadai kwamba ndugu yake au kakake ameweza kumwacha katika urithi wa ile mali ya familia iliyoachwa, shamba la hekari 122, kutopewa chochote licha kwamba yeye hakuweza kupata nafasi ya kuoleka na pale ndiko alikozaliwa na ikawa kwake. Na moja kwa moja tunajiunga tu na yeye aweze tu kutuambia pengine hali vipi kufikia sasa. Njoo. Hebu tuambie, umesema kwamba ndugu yako amekunyima shamba kwa ile iliyoachwa na mama akasema kwamba mweze kugawanya kati yenu wawili. Hali ni vipi na mambo huko hivyo ni vipi?
Amesema siwezi pata shamba huko ati kwa sababu ati yeye ndio alinunua, na mimi nimelelewa hapo, nimesomea hapo, nimekuwa mtu mzima hapo, nimezalia watoto hapo, watoto wangu wamezalia watoto hapo. Na wakati aliachwa kwake na mama, alafu wakati mama amekaa kwa muda chache tu akatoka kwake akakuja kwangu akajengea msichana wake hapo. Sasa kutoka siku hiyo mimi sijakaa na amani. Nimezika mtoto wangu hapo, mamangu amezikwa hapo. Sasa tumeishi tukizozana na yeye, hata ananitolea panga aniue.
Hebu tuambie pengine mama alipokuwa hai ni vipi alisema kuhusiana na ile tuseme kwamba jinsi ya kugawana mali hiyo?
Aliambia shosho wa huyu kijana huyu Kamau ati mimi nisiaiondolewa hapo, hiyo ni mali yangu. Na nikimwambia hivyo anasemaga ati ni uongo.
Kwa hivyo kwako ulipewa kiasi gani cha shamba kwa hiyo shamba nzima ya hekari 22?
Pahali ninakaa ni eka 5 na hapo ndio amejenga msichana wake, amekata shamba yangu katikati. Sasa ile niko na hata iwezi fika eka 2. Hapo ndio ninaishi sasa, na ndio anasema nitoke ati nikakomboe nyumba bondeni.
Na hebu tuambie pengine kama umeweza kutafuta usaidizi hasa upande wa usimamizi wa area hiyo, kama umeweza kuzungumza na chifu anayesimamia eneo hilo pamoja niseme kwamba wasimamizi wengine, jibu ni lipi?
Wakati nilienda kwa chief, chief hakuni let down. Tuliongea hiyo mambo na tukaandika hiyo mambo ikaandikwa, na akapewa barua yake, akaambiwa nipe kile kinachonihusu, akakataa. Chief akanipea barua ingine akaniambia nipeleke kwa Land Commission. Tukaenda huko, hapo ndio nilitoka akinitukanaga, nikakuja nikiliaga mpaka nikafika kwa station yenu.
Na kufikia sasa pengine unafikia iwapo hautapewa kile kilicho chako katika niseme kwamba urithi ule, Hatua ni ipi unafikiria kwenda kotini iwapo, kwa sababu tumekuwa kwamba kuna mwingine Kawe pia alikuwa katika sehemu za Nyeri na akakosa kupewa mali ya urithi, akaelekea kotini na koti mahakama ikaweza kuamua kwamba anafaa na stahili kupewa kile kilicho chake katika niseme kwamba ugao ule wote. Kwako una mpango kawa?
Ndio mimi sijawahi fanya kesi, nilikuwa naomba tu munisaidie, munionyeshe vile mtu anaweza fanya. Juu chifu amenielekeza kwa Land Commission, hapo njia imekuwa ngumu. Sasa mimi nilikuwa naomba tu chifu wangu na wanahabari wanisaidie vile ninaweza pata haki yangu.
Hebu tuambie kidogo tu kumbukumbu, mama pengine kaa ni kufa, alikufa mwaka gani na ni vipi akifa, ni mambo yepi alikuambia kuhusiana na urithi na kugawanya kwa mali hiyo?
Aliniambia nisiai ulizwa na mtu hiyo sehemu, kwa sababu hiyo shamba ilitoka msichana wa kwanza mwenye tulikuwa tumezaliwa na yeye, mali yake iko kwa hiyo shamba. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuja aniambie nitoke kwa hiyo shamba.
Kwa hivyo mko wawili peke yenu walio hai sasa hivi?
Tuko wawili peke yake.
Shukrani. Rashid Abdalla, ulivyosikia huyo tu ni mmoja wao waathiriwa katika jimbo hili la Nakuru. Tutaweza tu kujiunga na chief anayesimamia kata hiyo ya Ndege Ndimu inayopatikana katika sehemu ya Barnabas hapa mjini Nakuru, aweze tu kutuambia pengine visakaa hivi iwapo vimekitiri au kwa hii ni mambo vipi kufikia sasa. Naomba chifu njoo mami toka. Hebu tuambie pengine ukianza tu kwa kujitambulisha, mama ameweza kusema kwamba kuna hiyo hali ya mvutano kati ya yeye na kakake, pengine kaa ilifikia kwako, ni vipi unafikiria mambo kama haya na kaa yapo mengi?
Okay. Mimi ni chief wa Mererani location hapa Nakuru North Sub County, na area hiyo inaitwa Dimodege sub location. Huyu mama namjua na alikuja kwangu akilia akiwa na machozi kwa sababu ndugu yake alikuwa anamfukuza kwa shamba ambayo ni ya urithi ambayo mama yao aliwaachia, akaacha huyu mama hapo na ndugu yake kuna mahali amejenga, lakini huyu ndugu yake hakutaka aweke hata stima, alitaka kumuondoa. Mimi nikaona si vizuri na nikaita mkutano ya Locational Peace and Security Meeting ambayo ilikaa mwaka wa 2017, na tukakaa tukasikiliza, tukaita wazee ambao walikuweko siku hiyo wakati hiyo shamba ilikuwa inanunuliwa, na wengine wakasema ya kwamba waliona mama yao akilipa pesa ya kununua hiyo shamba. Mama kadhaa wa rika yake walikuja na wakasema mama yake walikuwa wanakutana wakati ya kulipa hiyo shamba, na tukaona ni vizuri hata kama huyu ndugu yake aliandikwa shamba jina yake kwa title deed, ni vizuri agawie dada yake sehemu ambayo mama yake alimwachia, kwa sababu kila mtoto ni mtoto na hakuna ubaguzi. Kila mtoto ni mtoto, mtoto msichana ni msichana ni mtoto, mtoto kijana ni kijana, ni kijana, na wote ni watoto na wanastahili kupata urithi.
Na hebu tuambie tu tunapomalizia swali la mwisho kwako, tuambie pengine visakaa hivi iwapo ni vingi, unafikiria ni lipi la kufanywa?
Jinsi ya kufanya ni kama mwelekeo ambao jaji alifanya huko Nyeri, mambo ya kuhakikisha kwamba sheria inatungwa ambayo kama mtoto kijana aliandikwa shamba na akachukua title na akaambiwa agaiwe wasichana, ahakikishwe ya kwamba kuna sheria ambayo inamkubali ya kwamba lazima hiyo agawie wasichana ambao wamebaki, kwa sababu wazazi wengi wamezoea kuacha title kwa watoto vijana. Sasa watoto wasichana ikifika ni urithi, wanaridhiwa kwa maneno peke yake. Ni vizuri wazazi waridhishe watoto wao wasichana pia kwa kuwapatia title deed kabla hawajakufa. Yes, na kama hakuna hiyo sheria ifanye kazi yake, hiyo title deed itishwe, hiyo shamba igawanywe. Na nia ya kutuma yeye kwa Land Commission, nilitaka hiyo Land Commission isikize hiyo maneno na iitishe hiyo title deed, huyo mama agawie shamba yake.
Asante sana.
Yes.
Asante sana. Rashid Abdalla, vile ulivyosikia, huyo ni chief anayesimamia kata hiyo, akiweza tu kutuelezea hali ilivyo kuhusiana na kesi na kisa hicho, akituambia kwamba ni vyema iwapo wazazi wataweza kuacha wasia kabla pengine ya kumbana na mauti yao, waweze tu kuacha mpangilio wa ile mali alionayo, kwamba iwapo itakuwa hivi na basi waweze kugawana kwa njia hii, na iwapo hilo halitakuwa basi anaweza kusema kwamba waelekee kotini iweze tu kutoa pengine mwelekeo kwa visa kaa hivyo, ya akisema kwamba mtoto ni mtoto, asiwe na ile kubagua kusema kwamba kijana apewe na msichana asipewe. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio langu, jina ni Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba, maoni mengi sana anatumwa hapa kwa 22422. Hapa pia kuna wageni wangu watakuweza kuzungumza, lakini niache nikupe mapumziko madogo tu, alafu nikuweza baadhi ya taarifa ambazo tunakuandalia, alafu tukirudi tutaendelea na mjadala wetu wa leo.